Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, dhamira ya jumuiya ya Mstari wa Mbele Comunità Frontiera ni kusaidia malezi na makuzi ya watoto na vijana wa kizazi kipya ili wasitumbukizwe kwenye vitendo vinavyokwenda kinyume cha maadili na utu wema, na hasa katika matukio ya uhalifu. Hii ni jumuiya ambayo imekita mizizi yake kusini mwa Italia kwa kuwahudumia watoto zaidi ya 100. Imekwisha kujenga makazi kwa ajili ya vijana maarufu kama Città dei Ragazzi ili kutoa fursa kwa watoto na vijana kushiriki michezo mbalimbali, na kwamba kituo hiki kinatambuliwa rasmi na Wizara ya Mambo ya Ndani kama mradi wa majaribio katika mchakato wa kuzuia ukosefu wa maadili na uhalifu miongoni mwa watoto na vijana. Hivi karibuni Baba Mtakatifu Francisco amekutana na kuzungumza na jumuiya ya Mstari wa Mbele inayounganisha karama ya Mtakatifu Francisco wa Asisi inayojikita katika huduma kwa maskini, amani na utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote. Pili ni karama ya mwenye heri Giuseppe Puglisi aliyesadaka maisha yake kama shuhuda wa upendo kwa watu na hasa zaidi watoto waliokuwa wanaishi katika mazingira magumu na hatarishi. Viongozi hawa wawili wa kanisa ni watu waliosadaka maisha yao bila kujibakiza kama kielelezo cha ushuhuda wa maisha yanayobubujika kutoka kwa Kristo Yesu na kanisa lake. Kristo Yesu katika fumbo la umwilisho alijinyenyekesha na hivyo kuamua kukutana na binadamu aliyekengeuka na kutopea katika dhambi ili aweze kumkirimia tena Injili ya matumaini. Mtakatifu Fransisko wa Asisi alijivua kabisa na mali, utajiri na malimwengu, akajisadaka na kujiaminisha katika ulinzi na maongozi ya Mwenyezi Mungu katika maisha yake, akajinyenyekesha na kuwa mdogo ili kuwaonyesha maskini, wagonjwa na wale wote waliokuwa wanasukumizwa pembezoni mwa jamii huruma na upendo wa Mungu katika maisha yao, tayari kuwaganga kwa mafuta ya faraja na divai ya matumaini. Mwenye heri Giuseppe Puglisi alisadaka maisha na utume wake kwa ajili ya vijana na watoto waliokuwa wanaishi katika mazingira magumu na hatarishi, akawachukua, akawalea na kuwaelimisha, kujisadaka kwa ajili ya kumtumikia Mwenyezi Mungu na jirani zao, na kamwe si kuwa mateka wa kikundi cha mafia. Baba Mtakatifu anasema leo hii kuna mashuhuda ambao wameonja huruma na upendo wa Mungu katika maisha yao, wamebadilika na kamwe hawawezi kurudi tena nyuma na kuwa ni mateka wa kikundi cha mafia. Karama zote hizi zinaunganishwa na uzi wa dhahabu ambao ni upendo unaoshinda uovu na hivyo kuwa ni chemchemi ya maisha mapya. Huu ni upendo unaosimikwa katika ukarimu, utu, heshima na haki msingi za binadamu ili kusaidia malezi na makuzi ya watoto na vijana wa kizazi kipya. Karama ya Mtakatifu Fransisko wa Asisi na mwenye heri Giuseppe Puglisi zinakamilishwa na karama ya Mtakatifu Don Bosco, yaani karama ya Wasalesiani wanaojisadaka kwa ajili ya malezi na makuzi ya watoto na vijana wa kizazi kipya ili kuwasaidia wao Wakristo wema na watakatifu pamoja na kuwa ni raia waaminifu. Katika malezi na makuzi ya watoto na vijana, karama hizi tatu zinapaswa kupewa msukumo wa pekee, amekaza kusema Baba Mtakatifu Francisco. Kristo Yesu aliyeteswa akafa na kufufuka kwa wafu awe ni chemchemi ya matumaini kwa wale waliopondeka na kuvunjika moyo, chachu ya maisha mapya ya jumuiya ya Mstari wa Mbele. Ni mwaliko kwa wanajumuiya kuwa ni mashuhuda wa Injili ya mwanga ili wale wote wanaotembea gizani waweze kuiona nuru ya mataifa ambayo ni Kristo Yesu, tayari kuzaliwa katika upya wa maisha. Kumbe mambo makuu ya kuzingatia katika huduma kwa watoto na vijana ni ukaribu wa Mungu, huruma na upendo. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kama kawa kukunogeshea hotuba ya Baba Mtakatifu Francisco kwa jumuiya ya Mstari wa Mbele ni mtoto wa mkulima, Padri Richard Mjigwa.